Zara akamwambia Daniel, kwa hapa tulipofikia Daniel, nahitaji kwenda kuwasiliana na Yesu wangu kwa umakini zaidi. Alafu huyo akakimbia zake huku akiwa na wasiwasi, alafu akampiga kibao kwenye makalio yake. Mshikaji hana adabu kabisa, wala ogopi watu wa Mungu. Sister Zara baada ya kutoka nje, ikabidi kwanza apige alama ya msalaba, alafu akageuka akawa anakemea na Bible yake. Huu mtihani ni mgumu sana kwa Sister Zara. Je, atatoboa? Tuendelee na mzigo. Baadaye mamake Daniel alikuwa anatoka zake kazini, akamkuta mwanawe yuko sebuleni. Mshikaji alipomwona mamake akamuuliza, vipi mpaka saa hii Sister Rebecca hajafika? Nataka nimuone. Mamake akamwambia, yule haitwi Sister Rebecca, anaitwa Sister Zara. Vipi, unataka kumuona kweli? Akamwambia, mimi ananichekeshaga yule, mavazi yake mabaya kweli kweli. Mamake akamwambia, usiangalie kuhusiana na mavazi yake, angalia kile ambacho yeye anacho. Akamwambia, sikiliza mama, anavaa vibaya yule msichana, vibaya kweli kweli. Wakati wanaongea, mara mlango unagongwa, kutazama vizuri, Zara huyu akaingia. Baada ya Zara kukaa chini, bi mkubwa akamwambia Zara, nafikiri leo tutakula wote lunch, si ndio? Zara akasema yes. Basi akamwambia nisubiri, naenda kuandaa lunch then tule. Akanyanyuka akawaacha watu wawili pale. Baada ya kubaki wawili, Daniel akamwambia, oh Sister Rebecca, karibu. Pale pale Zara akadakia, akamwambia mimi siitwi Rebecca, mimi naitwa Zara, na kama utashindwa kuniita Zara basi niite mtoto wa Mungu. Alicheka sana Daniel, akamwambia ujue wewe ni comedy sana, haujijui tu. Wakati wanapata chakula, bi mkubwa alimshukuru Zara kwa kuwa mmoja wa familia sasa hivi. Basi simu ikaita pale, ikabidi anyanyuke aende kuipokelea pembeni, wakabaki wawili, Daniel na Zara. Na kama unavyojua wakibaki wawili kuna vitu vinakuwa sio sawa kabisa. Sister Zara akamwambia, je, umesoma yale maneno kwenye kile kifungu ambacho jana nilikuachia usome? Mshikaji akamwambia, hivi Sister Rebecca umevaa sidiria leo? Msichana akawa ametoka kwenye mudi kabisa, akawa anajiangalia akajiweka vizuri pale. Akamwambia, sikiliza Daniel, maneno ya jana, akawa anataka kumsomea kile kifungu. Kabla hajamsomea kile kifungu, mshikaji akamwambia, hivi umeshawahi kufanya BJ? Ikabidi Sister Zara muulize, BJ ndo kazi gani? Akamwambia BJ ni bed job. Unaijua bed job? Msichana akamwambia hapana, mimi sijui bed job ni nini. Akamwambia sasa sikiliza, hapo hapo kwenye kiti nenda chini, bonyea kwenye meza, alafu njoo kwangu, chukua box yangu ishushe chini, utakutana na kitu katikati. Wewe unachokifanya hapo katikati ndio inaitwa BJ hiyo. Msichana pale pale akatoka kabisa kwenye mizuka, ana adabu kabisa huyu mshikaji. Daniel akamaliza kwa kumwambia unainyonya hivi yani alina adabu kabisa. Baadaye Daniel alikutana na rafiki yake, akamwambia bwana, mamangu kaniletea mtu eti haje kunibadilisha kitabia. Rafiki yake akamwambia jambo zuri, badilika ndugu yangu. Mshikaji akamwambia sikiliza, wasichana wote ni wale wale tu, nitatumia njia yoyote ili nimteke yule msichana awe wangu. Mshikaji wake akamwambia hautoweza, watu wa Mungu uwaga wana imani sana, mimi nakuwekea hela tubeti, hauwezi kumpata wewe msichana. Kwa hiyo akaekeana kama kidao kati ya yeye na mshikaji wake kwamba Daniel ataweza kumuini msichana na kumchukua mtu ambaye dini imemkaa. Na huku upande wa pili kwa Zara hayuko sawa kabisa, ana mawazo kibao. Rafiki yake anamwita anamuuliza, umeona nguo yangu? Lakini msichana hayuko hapo, ana mawazo kibao. Ikabidi amsogelee amshtue, ndo kumshtua msichana akili inamjia, he, nashtuliwa. Anamwambia ehe, una shida gani Zara? Kwa mara ya kwanza hauombi, hausomi Biblia wala hufanyi kitu chochote, una shida gani? Una mawazo kibao, nini shida? Akamuuliza rafiki yake. Zara akamjibu rafiki yake akamwambia, nini itakuwa tatizo unafikiri zaidi ya kuwa yule yule Daniel? Daniel ndo tatizo, hadi sijielewi nini ambacho naweza nikafanya. Rafiki yake akapaniki akamwambia, kivipi hujielewi? Hapa mission ni wewe kuokoa roho yake, sio wewe kuto kujielewa. Yaani wewe tena ndo unakuwa hujielewi wakati unatakiwa umsaidie yeye. Akasema kweli, lakini Yesu nisaidie. Sasa Sister Zara akamwambia, naomba nikuulize kitu Sister Juliet. Akamwambia, unajua mimi bwana hata sijielewi nikiwa na yeye, moyo wangu unaenda kwa spidi, lakini kingine ni kama vile akiongea maneno yake mimi najisikiaje sijui, yani anaongea maneno mpaka yananipata mimi sijielewi, sijui na nini. Rafiki akamwambia, sikiliza, hebu sikiliza kwanza Zara, wewe ni mtu wa Mungu Zara, hakuna mtu yoyote hapa duniani mwenye uwezo wa kuendesha moyo wako. Hebu pigana na moyo wako huo. Sister Zara maneno kidogo yakamwingia ya rafiki yake hapo, akamwambia sasa utarudi kwa yule Daniel na utaenda kumsaidia roho yake Amjue Yesu. Zara akasema, kweli uko sawa Sister Juliet, uko sawa kabisa. Rafiki akamwambia nishike mkono tusali. Wakaanza kusali pale. Sawa bwana. Sister Zara kesho yake safari kama kawaida kwa kina Daniel. Hajakata tamaa kumsaidia kijana kumjua Yesu. Leo nimeoteshwa na kuna maneno nataka nikuambie yatakusaidia. Daniel leo akaitikia vizuri kabisa. Zara yuko serious na Daniel kidogo alikuwa serious. Akamwambia sawa, karibu kaa kwenye kiti uniambie hayo maneno. Wakakaa chini. Akamwambia, Brother Daniel, nimeoteshwa kuwa mwili wako una shetani mbaya, kwa hiyo ni lazima umpokee Yesu ili akusaidie na huyo shetani mbaya. Daniel akamsikiliza afu akajifanya kanyanyuka kama vile mgongo unamuuma hivi. Zara akamwambia, una shida gani Brother Daniel? Akamwambia, nina maumivu ya mgongo yananiuma sana, kwa hiyo nataka niende chumbani kwangu nikapumzike ili nikusikie wewe vizuri, kwa hiyo tutaenda chumbani. Sister Zara akashtuka, chumbani? Daniel akasema, nataka nikarelax alafu ndio nakusikiliza maneno yako. Zara akauliza, chumbani kwako? Kaambia, chumbani kwangu. Sister Zara akawa kama vile haelewi kinachotokea pale, kama vile hataki hivi. Daniel ikabidi aitikie amwambie, lakini mimi siendi kukula wala usiogope, au hautaki mimi nikusikilize. Sasa Sister Zara kwa kuwa anataka mshikaji asikilize maneno ya Mungu, ikabidi amwambie, sawa, nimekubali, twenzetu. Kweli bwana, Zara kuwa na namna, wakanyanyuka wakaelekea chumbani. Kufika chumbani, Daniel akawa anamkaribisha kwenye kitanda. Zara akamwambia, hapana, mimi nitasimama tu hapa hapa nitakuelezea maneno ya Mungu. Daniel akajilaza kwenye kitanda, Zara akawa anamuelezea maneno ya Mungu. Sasa kipindi anasikiliza Daniel akageuka hivi, afu akalala kama vile kuna kitu anakishindilia hivi, yani kama vile anamuonesha Sister Zara kwamba mimi ni mnoma kweli kweli. Ikabidi Sister Zara amuulize, Brother Daniel, ndo nini hapo, unafanya nini hapo? Ikabidi anyanyuke Daniel alafu amuelezee sasa Zara. Akamwambia, unajua Sister Zara, nilikuwa nina mchumba wangu, nimemwambia leo aje hapa sasa, lakini baadaye akaniambia kwamba uko busy, hawezi kuja, kwa hiyo hapa mimi na minjunga yangu tu. Ikabidi Sister Zara amwambie pole, afu akawa anaendelea kuangalia Bible zake pale. Daniel akaendelea kuongea, akamwambia utanisaidia, nisaidie. Ikabidi Zara asuke, akamwambia nikusaidie kivipi yani? Pale pale Daniel akanyanyuka, afu akawa ameshika mzee mkuu, yani Babu Kaju, kama vile anamsogelea Sister Zara. Sister Zara akashtuka, akamwambia Brother Daniel, kama huwezi kuniheshimu mimi, pia huwezi kuheshimu hata hiki kitabu nilichokishika, Bible. Akamwambia Auntie Zara, mimi sijakuomba mambo mengi kutoka kwako. Mimi ninachokitaka uje hapa unishike na mikono yako, alafu Babu Kaju mvilingishe vilingishe na mikono yako. Mimi nitajitahidi kubalance, mwisho wa siku nitatoa mambo yangu yale, alafu nitakuwa na akili ya kukusikiliza wewe. Sister Zara akashangaa, akasema Yesu wangu. Akamwambia sogea, sogea hapa nikuoneshe Auntie Zara. Auntie Zara akaongea kwa hasira, siwezi, siwezi. Unaomba nikusaidie kitu gani kwa cha kipumbavu Daniel? Auntie Zara akamwambia Daniel. Daniel na yeye akajifanya mtu wa Mungu hapa, akatunga mstari wake kama vile unatoka kwenye Biblia. Akamwambia Sister Zara, sikiza, Bible pia inasema kwenye John 15:13, mtu yoyote anayeomba kwako inabidi tumsaidie, umpatie. Bible inasema hivyo. Sister Zara akasema hapana, hapana, hamna kitu kama hiko. Bible inasema hivi, Wakorinto 6:19 inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Hilo neno ndio lipo. Hilo umelitoa wapi hilo? Daniel akaumbuka kidogo hapo. Daniel na yeye hakutaka kushindwa kabisa, akaambia Waefeso mstari wa 4 wa 32 unasema kuwa tuwe waungwana na wastaarabu, tuwasaidie wenzetu. Nisaidie, nisaidie. Yaani hapa alikuwa anatunga tu mistari ambayo haipo kabisa kwenye Bible. Sister Zara akapandisha hasira, akaambia sikiliza, siwezi kufanya kwa hilo jambo ambalo unataka. Akamwambia sasa sikiliza Zara, mimi nakufa, unatakiwa unisaidie. Hautaki kunisaidia, unachotakiwa kufanya ni kukichezea chezea tu hapa, kuvingilisha vingilisha mikono, mimi nitamaliza tu. Nini? Sister Zara akawa haelewi huyu mshikaji ana shetani la namna gani. Daniel alivyoona kama vile Zara haelewi, akamkamata akataka kumfuta kitandani. Sister Zara akajichomoa akakimbia.
Sasa kesho yake ikafika kama kawaida, kibarua chake kwenda kuisaidia roho ya Daniel. Lakini sasa kwa kile ambacho kilitokea jana, leo mwenyewe akasema kwanza wacha niwasiliane na Mwenyezi Mungu wangu kabla sijaondoka. Kwa akakaa pale akawa anaomba, anamwambia yeye, Baba, hii roho ya sasa hivi ambayo umenipa kazi ya kuibadilisha na kuwa roho safi, hii ni ngumu kweli kweli. Namna ambavyo anaongea, namna ambavyo anafanya vitu vyake, kila kitu kwake ni kigumu. Nisaidie, mambo sasa hivi yawe mepesi. Hii roho ya sasa ni hatari. Kwa hiyo akachukua hadi mafuta ya mwamposa pale kidogo, akayachukua then akayaramba kwenye mdomo, akasema lolote nitakaloliongea leo awe ananisikiliza, maana kile kichwa ni kigumu kweli kweli. Baada ya kumaliza akayafunga pale mafuta yake, then safari moja kwa moja kwa kina Daniel. Sasa ile anafika tu kwa kina Daniel, anakutana na Daniel yuko na kalandinga lake lile dem lenye mshape kama ya Nicole. Basi Sister Zara akaanza kuhubiri pale, macho yangu hayatazami ushetani, masikio yangu hayasikilizi ushetani, lakini pia mdomo wangu hauongei ushetani, yaondoke haya mashetani ambayo yako mbele. Mwanamke wake na Daniel akauliza, hiki ni nini? Wewe si uliniambia mlinzi anatakiwa awe kwenye geti kule? Mshikaji akamwambia, achana naye, tuendelee na mambo yetu. Msichana kadakia ambaye ni Sister Zara akamwambia, mimi sio mlinzi, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuokoa roho iliyopotea. Hauoni wewe kwamba wewe anakudanganya, anakupotosha, wewe roho yako imepotea. Msichana akamaindi baada ya kuambiwa roho yake imeibiwa, akawa anamwambia mpenzi wake, umemsikia msichana anachoniambia? Yaani mimi roho yangu imeibiwa na shetani, mambo gani haya? Akakasirika, akanyanyuka, akachukua maji akamwagia. Baada ya kumwagia, Sister Zara kuamini, akawa anashangaa tu. Msichana akamtia mkwala pale, akamwambia ili ni onyo, ukirudia tena nitakufanyia zaidi ya hiki. Cha ajabu Sister Zara hajapaniki wala nini, akamwambia kama Yesu aliteseka, mimi ni nani nisiteseke? Mshikaji mwenyewe kwanza Daniel hakuamini hili jibu. Basi bwana Daniel akawa ameenjoy kuona Zara amemwagiwa maji, akamgeukia bebi wake akampa hongera, akambeba, wakaelekea zao ndani kwenye minyoosho. Sasa baadaye Zara baada ya kurudi nyumbani kwake, kile kitendo kilichotokea kumwagiwa maji na kudharauliwa kikawa kimemuumiza sana. Akawa anamhadisia rafiki yake huku analia. Rafiki yake akamwambia, kama matatizo ni mengi, kwa nini usiende? Akamwambia, mimi siwezi kuto kuenda kule, nataka nikaiokoe roho ambayo imepotea. Kwa hiyo mimi nina imani Yesu atanisaidia. Basi pale hakuwa na namna, msichana na imani sana. Siku ikaisha hivyo. Kesho yake kama kawaida, Zara mguu nyumbani kwa kina Daniel. Sasa Daniel anakuja ndani, anakutana na Zara. Ye mwenyewe hajategemea kumuona Zara kwa kile ambacho jana kilitokea. Akamsogelea akamwambia, Sister Rebecca, nilifikiria hautokuja tena, kwamba umekasirika kwa kile ambacho kilichotokea jana. Zara akamjibu akamwambia, sikiliza brother Daniel, kukosea huo ni wajibu na kusamehe ni Mwenyezi Mungu ametufundisha tufanye hivyo. Kingine Bible inasema samehe 7 mara 70, na kwa kile ambacho amekifanya jana mpenzi wako, ile ni mara moja tu, kwa bado mara 76. Huwezi amini, Daniel hajiamini kabisa, akawa anamtazama tu pale Zara huku anatabasamu kidharau. Halafu Daniel akamuuliza Zara,
Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.